Tuna makubwa ambayo tunaifanya mimi na Jimmy. Napanga kufanya na Redsan. Mimi mwenyewe nimeipenda game. Naona legendary huyo.
Yo, inakuwaje mtazamaji wa YouTube channel ya Habari za Bango? Mimi jina langu naitwa Ronald and the man behind the camera anaitwa Paul Baya pale. Na leo hii mtazamaji, tuko hapa Kalahari Club, na leo hii mtazamaji, tumefanikiwa kumpata Alex Mtende. Mambo vipi brother?
Shwari bro, mambo vipi?
Uko mzima kabisa?
Wa afya ba.
Unazungumzaje tamasha la leo my brother?
Naona safi tu kwangu.
Lakini umelost sana bro.
Aya, mambo ya shughuli ndo zinanipeleka mbio, lakini nipo. Hata juzi shaachilia kibao. Mimi niko imara zaidi ya chuma cha pua.
Kibao gani hicho?
Nimepiga kibao na Jimmy Ngala inaitwa Mtoto Rasta. Nimekirelease wiki iliyopita.
Fanya collab nyingi na Jimmy Ngala sana.
No, ni hiyo moja tu, lakini kuna mipango ambayo tushawahi kupanga. Tuko na nyimbo nyingi ambazo tutazifanya hii muda si mrefu. Tuna makubwa ambayo tunaifanya mimi na Jimmy. Maana kama baba kama mtoto, si ndio? Ananiaminia mwenyewe.
Hivi sasa wasanii wengi wa Bango wanafanya collab na wasanii wa kizazi kipya. Unachukuliaje?
Hiyo safi. Hata mimi nami na mipango nayo kufanya, lakini haijafikia kwa sasa. Lakini na mipango hata kifanya utashangaa, tutafanya na msanii mkubwa ambaye mimi mwenyewe namfuatilia.
Msanii gani huyo?
Napanga kufanya na Redsan. Ona Redsan anapotea kama mimi, lakini anafanya vitu vya maana. Sasa ni na mpango naye, namtafuta na kuna manager wangu ambao tunamtafuta, tukimsaka tutafanya mambo kama hayo. Nimejipanga, nilikuwa niko na nyimbo ambazo zinapaswa kutoka, lakini kulingana na muda haikuingiliana na kazi zangu, ndio maana nikachelewa. Lakini si kwamba ati sifanyi, niko na nyimbo nyingi ambazo tunazirekodi, anytime naweza angusha.
Ngoma ngapi so far?
Sasa ni kama zile ambazo nimerekodi niko na 20. 20. Kwa hivyo anytime nabwaga. Back to back. Mwaka huu hamna noma bro.
Ngoma mbaya mbaya.
Mbaya kama noma noma.
Kitu gani ambacho kinakufanya endelee kubakia katika game?
Mimi mwenyewe nimeipenda game. Na nikisema kwamba ati niache, uongo, lazima niendelee kufanya big game. Naona legendary huyo. Niko na legendary na time yaona bro. Nafanya production na Jimmy. Sasa hakuna kitu ambacho nitafeli. Mimi mwenyewe naamini.
Unahisi kwamba kufanya collab na Jimmy Ngala ngoma zako zitaenda mbali na utafikia ndoto zako sasa?
No, kuna wengine ambao wanafanya na ziendi mbali. So inategemea na chemistry ambayo mnafanya. Si kwamba ni nyimbo tu tayari ukifanya na Jimmy hata ndio unapata lift. No, msanii mwenyewe mimi nishafanya peke yangu, nishajikita kama mimi muda mrefu mpaka wewe mwenyewe unaelewa. Kwa hivyo si kwamba ati nimefanya kwa sababu lift. Mimi mwenyewe nishampenda huyu jamaa na ni kama yeye namfuatilia, ni legendary. So na hali ndio hiyo ndugu yangu.
Mipango gani ambayo unaipanga kupeleka mziki wako mbali zaidi?
Kwa sasa napanga kupeleka kimataifa. Kwanza mimi napanga kupeleka East Africa mwanzo. Huu muziki umetoboa East Africa kwa sababu sijaona kwamba kuna mtu ambaye ashafanya jambo kama hilo. Ndio maana mimi hata ukisikiliza muziki wangu ambao nimeuleta kwa sasa unaendelea, uko tofauti sana. Una mipangilio, si kama ile kwamba ati kila ya lazima ende hivi mpaka mahali fulani. Ukienda sikiliza Mtoto Rasta iko na mipangilio ambayo tumeipanga na nataka uchanue uende kimataifa zaidi.
Mtoto Rasta anazungumzia nini?
Mtoto mzuri yani wa Kijamaika, yani mtoto mzuri, malaving malaving.
Mtoto mzuri, Mtoto Rasta.
Mtoto mzuri au Mtoto Rasta.
Unaombeje watazamaji wa Habari za Bango pale?
Watazamaji nawaambia mimi kaka yenu najipanga sana na niko fresh, nawaletea madude ya nguvu. Time hii back to back, kama kawaida.
Stima na maji.
Sima na maji, ukimwaga mboga na mwaga ugali.
Stima na maji. Noma zaidi ya noma my brother. Shukran sana.
Safi.
All the best bro.
Pamoja bro. Pamoja.